Kazi hawadumu na kazi. Watu wanasumbuliwa na mashaitani. Mashaitani haya yamewashika, majini yamewashika, machafu, majini machafu yamewakamata. Una nuksi, una hasadi, una mikosi, unachukiwa mpaka na mtoto wako wa kumzaa. Una biashara zako hazitoki, flemu unafungua toka saa 12 mpaka jioni umeuza 5,000. Ukiahidiwa ahadi hazitimii. Una mtu amekupromisi ndoa lakini hakuoi. Mambo yamekuwa yani umefungika, yani mpaka unakata tamaa, yani umepigwa kimavi, yani mpaka ukitembea. Kuna watu wamerogezewa, kuna watu wanajua kuroga. Yani mtu unakuwa naye ananuka mavi shekhi, mtihani. Yani mtu uko naye kaoga huyo, tena mtu mzima ananuka damu za period shekhi, ananuka ananuka uvundo shekhi. Yani makwapa sio makwapa, yani mtu ametengenezewa harufu, yani mtu, yani unaona anatembea lakini mtu ashakufa, ni tayari kashazikwa makaburi ya zamani. Watu wamefungwa katika viungu, watu wamefungwa katika makaburi, watu wametupwa baharini. Mtu anateseka na majini mahaba mwaka wa 9. Majini hayapandi. Mtu akianza huyo, hizi mnazihitaji, mtu akianza kupiga zile mnaita mbori zile akisikia tu harufu, akianza mechafia allergy si allergy, mtu akikaa na feel bad, mtu anasikia anachomwa chomwa, anachomwa chomwa katika nyayo, anasikia vitu vinatembea tembea, yani anahisi kuna kitu kinamchokonoa chokonoa sehemu za siri. Yani mtu huyo akienda chooni anaweza kumaliza dakika 9 haja kubwa haijatoka. Yani mtu aelewi. Leo akikamata laki mtu huyo, jioni muulize, hawezi kukueleza pesa kafanyia nini. Mpaka wengine wanakuja, anakwenda kwa mtaalamu kumtibia, yule mtaalamu anamchukia. Yani una gundu, una hasadi, una mitihani. Mtu huyo, watu kuna ndoto za hatari shekhi.
Naam.
Ndoto za hatari. Ndoto za hatari, ukijiona wewe unaota unakula au unalishwa.
Ndio. Lishu.
Unalishwa usiku. Au upo kwenye mkusanyiko wa watu, tena watu hao wanapiga ngoma, wamevaa kaniki. Unakuta mtu amelala usiku akiwa vizuri, lakini mtu huyu akiamka asubuhi anakuta miguu imechafuka, kucha zina udongo, yani huyo usiku alikuwa anachezeshwa ngoma za kichawi. Cheketu cheketu maembe, mtoto akilia mlete. Watoto usiku wanalia, mapaka usiku yanalia kama watoto pilau pilau, mpaka majina wanaitwa. Lakini mtu unaota nyoka mweusi anakuvaa, nyoka yule anakukimbiza. Unaota simba, unaota misiba, unawaota watu waliokufa, unaota uko skuli, unaota unafukuzwa kazi, unaota nyumba inawaka moto, unaota magomvi, unaota uko mahakamani. Yani zimekuwa ni ndoto, unaota uko skuli.
Ndio.
Allah akbar. Hizi ni ndoto kwamba ukiziota mafanikio yako huwezi kupata. Yani ukiwa na ndoto hizi elewa kwamba wewe upo kwenye zohari,
Unamuota mtu aliyokufa.
mtu aliyokufa. Tena wengine afikia pahala akikuota unakufa, unakufa kweli. Hujanifahamu eh?
Anakuita.
Yaani mtu huyu akikuota fulani anakufa, basi kweli mtu huyu anakufa. Ndoto za kutisha. Yaani unaota wewe unasoma, unaota unawatibu watu. Ni ndoto za hatari. Maisha yako jiharakishie uweze kujiprotect, ukajiprotect mwenyewe. Sasa basi, kwa wale ambao unakuta mtu anateseka, wengine wako nje huko, ushakwenda kwa waganga, ushamaliza wataalamu wote. Sasa nikwambie kwamba wewe ambaye una changamoto, una shida hizi, una hali hii ya nuksi, ya mikosi, kuna nuksi, kuna kifungo kikubwa na kifungo kidogo. Kifungo kikubwa, yani zamani wewe ulikuwa unaweza kupata 10,000, leo hata shilingi 1,000 unaitafuta kwa shida. Unafungua genge lako la nyanya unaziweka hapo mpaka nyanya zinaoza. Nguo, banda lako la nguo mpaka nguo zinakuwa na uvundo. Yani wewe ni mtu wa biashara lakini connection huna. Simu hupigiwi tena. Yani umekuwa mtu waliokuwa uliozongwa. Ni mwaka wa 9 uko nje, uko ughaibuni, uko Nairobi, uko Mombasa, uko Katari, uko Dubai, uko wapi, uko yani unateseka uko Omani. Sasa hebu nakuomba nikwambie.
Naam.
Naomba nikwambie, mimi sitaki tamaa. Haya maji unayaona, haya yanaitwa maul fathul jasad, bimaana alfathu huwa alfathu Fathu huwa alfathu yaftau. Hii fathu maana yake ni ufunguo, yaftau inafungua hii milango iliyofungwa. Shekhe, maji haya ni maji ya aina saba, sab'ata min almaa. Kuna maji ya Zamzam, maji ya umande, maji ya mvua, maji ya bombani pale, lakini maji ya kisima kinachopatikana kule Mangapwani yako humu. Hii unayoiona hii ni zaafarani ya njano au rangi ya njano. Hii imeandikwa makombe. Haya maji yatumie kuyanywa, kuyapaka na kuyaoga, lakini sio chooni. Lakini kuna mafuta ya panguso. Haya mafuta ni mchanganyiko wa mafuta takriban aina 25. Mafuta ya mkunazi, mafuta ya alizeti, haya yanayopikiwa, yanayoungiwa mboga nini, yako mtu nakwambia ukweli kabisa. Lakini yako madawa misaka uchawi, alititi kalaful mayiti viko humu. Madawa makubwa na visomo vikubwa. Mafuta hayo utayatumia kuyapaka, kutia kwenye beseni, kudeki sehemu ya biashara na kuyaoga na kutia kwenye glasi ya maji ya uvuguvugu ukaweza kuwa unakunywa. Lakini pia fusho hili la maajabu ambalo linaangamiza mashetani, watoto wanachagawa maskuli, wanadondoka, lichukue fusho hili la maajabu, litumie kujifusha, litumie kukoga, sababu dawa zote za mvuto ziko na dawa za kubatilisha, ibta'u sihiri, kubatilisha uchawi, dawa hizo ziko humu: mpapatiko, mlipu, mwingajini, mliliwa, tinginya, chabalila, mkurungu, ziko humu dawa. Tumia fusho hili kulioga, kujifusha na kuweza kudekia katika biashara zako. Kwa hiyo wewe ambao una mikosi sugu, una mitihani sugu, hebu nipigie, hebu nipigie. Mimi najua popote ulipo, ukiwa Dar es Salaam basi dawa hizi utaletewa bure. Ukiwa nje utatumiwa. Haya maji nitakupa bure, hizi dawa nitakutajia bei, nipigie simu nikutajie bei yake, ni rahisi sana, hata 100,000 haifiki. Kwa hiyo ni dawa hizi inshallah taala uzipate, ukizipata kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu zitakuwa ni sababu ya kufungua vifungo vyote. Enyi mnaoteseka na mikosi, basi inshallah taala dawa hizi hapa.
Naam. Dawa hizi hapa.
Sheikh Sharifu Firdaus Al Qadri, kiboko ya majini na wachawi, na ni mume wa wachawi wote duniani. Yupo Mbagala Kongowe kwa Mkorea, jijini Dar es Salaam. Hapo ndipo kinapopatikana kituo cha dua na tiba, na pia dokta ana nafasi ya kuonana na mtu mmoja mmoja. Kwa msaada zaidi piga simu namba 0689 36 01 48 au tembelea katika mitandao ya kijamii TikTok, Facebook, Instagram. Anatumia jina moja tu, Sheikh Firdaus, na pia anapatikana katika akaunti ya YouTube kwa jina moja tu, Firdaus TV. Hapo ndipo utakapopata habari zaidi. Watu wa dini zote mnakaribishwa.
Unaweza kumtafuta Shehe kwa nambari ya simu 06 89 36 01 48. Narudia tena, kukitaka kumtafuta Sheikh Firdaus kwa tatizo lolote, aidha kwa kumtumia dawa, hivyo huduma zote unaweza ukapata kwa Sheikh alivyozungumza mwanzo mpaka mwisho. Nambari ya simu ni 06 89 36 01 48. Sheikh Sharifu Firdausi utampata ye mwenyewe na huduma zote unaweza ukazipata kwa muda ambao wewe unautaka, na chochote ambacho una tatizo unataka kumfesi ye mwenyewe Sheikh Sharifu Firdausi unaweza kumpata kwa namba hizo. Kwa hiyo karibuni sana kwa Sheikh Sharifu Firdausi, usipotee. Shuka Mbagala, mwambie napanda gari za Vikindu Kisemvule, nashuka kituo cha dua cha Firdausi, utakuwa umefika. Nadhani nahitaji maswali, ambaye mwenye swali nitaisoma komenti yake hapa live. Kama natoa dakika chache. Naona kuna mmoja hapa ametuma, anasema salamu alaikum. Tumekuitikia salamu alaikum wa rahmatullahi taala barakatu. Unaweza kuuliza swali sasa hivi. Nategemea maswali ili mradi nimuulize shehe aweze kupata jibu ya maswali yako. Share live, endelea kuonyesha alama ya upendo, nikimaanisha ukidouble tap hapo utaweza kupata. Uliza swali lako na lisubiri swali lako ambalo wewe unatamani kuuliza swali kwa shehe Kwanza mwanzo mpaka mwisho hapa tulipofikia. Sasa ni muda wa maswali. Natoa dakika 5 tumwache shehe apumzike kuendelea na majambo mengine baadaye, maana shehe kumpata ni vigumu sana. Kwa lazima uwasiliane naye ili mradi kujua kumpata shehe. Leo yuko hapa, kesho yupo kule, kesho kutwa yupo kule. Nasubiri maswali. Zimebaki dakika 4. Tumwachie shehe aendelee na mambo mengine. Kumbuka Sheikh Sharifu Firdausi ameanza kuhudumia watu akiwa na umri wa miaka 10, na amepambana mpaka kujenga zawiani hapa Kongowe kwa Mkorea, na watu wengi wamenufaika kwa kupitia hivyo. Anasema shehe, mimi kuna dua naisoma ila nikianza kuisoma najisikia tafulani sana. Shehe, huyo mtu anauliza.
Usiache, endelea kuisoma dua hiyo, usiache, endelea kuisoma dua hiyo mpaka kikubalike. Soma, sababu ni mashetani yanakuletea wasiwasi, kama Mwenyezi Mungu anavyosema, wa min sharri alwaswasi alhannas. Majini kazi yao ni mashetani kuwatia watu wasiwasi.
Nadhani utakuwa umepata majibu ya shehe. Kama hujalizika unaweza kuongeza, lakini kuna mwingine anasema naweza kupata dawa ya biashara na ni bei gani?
Dawa ya biashara, hebu tafuta 30,000 uje uchukue hivi vitu vyote, mafuta na maji na mafuta, mafuta, maji na fusho, utavipata, vitakusaidia inshallah.
Inshallah mmeambiwa mtafute hizo. Zimebaki dakika 3 niweze kuwakumbusha dini na uganga ni vitu viwili tofauti. Shehe unaulizwa.
Uganga gani unaokusudia? Ujue kuna watu hawaelewi. Unaposema dini unakusudia nini, na unaposema uganga ni kitu gani? Yaani Qur'ani nzima ni uganga.
Ndio.
Sasa sijajua unakusudia uganga gani, kwa sababu Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema ameitelemsha Qur'ani ma huwa shifaa, kuwa ni ponyo. Unaposema ponyo ndo uganga shekhe, ndo mazingua haya. Kuna hisi nimekujibu.
Nadhani umepata majibu huyo mtu ambaye alouliza kuhusu dini na uganga ni vitu viwili tofauti. Zimebaki dakika 2. Wewe mwenye swali uweze kuuliza swali, nitalisoma hapa live. Anakwambia anaitwa Levina Sandi, naomba niangalie nyota yangu, nipo Iringa. Anataka kuangalia nyota yake ipo Iringa. Nadhani hilo swala umtafute kwa shehe, namba za simu ambazo zinazoonekana hapo juu, shehe ataweza kukupatia jibu ukiwa wewe binafsi. Siwezi kumwambia shehe hapa akalijibu kwa haraka haraka. Lakini kuna swali lingine anasema na majina nayotaja ni ya tofauti ya Rahmani, ila niliwahi ni anasema ngoja tulisome vizuri tuliweke sawa. Akisoma hayo majina anahisi mwili wake haupo sawa na anakuwa tafulani sana. Yule shehe alokuuliza swali la kwanza kwamba
Usome sana, sababu walillahi alasmaika, Mwenyezi Mungu katika majina yake akatuambia tumuombe kupitia. Ndio maana mimi nimekabidhiwa dua ya asma Allah. Ndio maana dua zangu napenda sana kutaja majina ya Allah. Yana siri kubwa sana. Mimi siwezi kufanya dua bila kutaja majina ya Allah, na nimekabidhiwa, ni ijaza, nimekabidhiwa na wazee wa Tarikatul Qadiria. Kwa hiyo ukisema ya Rahmani ya Rahim ya Malik ya Quddus ya Salam ni katika uradi mzuri sana inshallah.
Bwana, anaomba nisome swali la mwisho. Anasema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anasema anaomba kujua tofauti ya jini na luani.
Unaposema jini na ruhani ni vitu ambavyo viko tofauti na vinaachana. Na katika majini wapo wazuri waliokuwa na kheri, na katika maruhani wapo maruhani wa shari na majini. Tofauti ni jina, lakini sehemu ni hiyo hiyo. Kama unavyoona Dar es Salaam, wengine huita Dar es Salaam. Sisi watu wa Tabora tunaita Dar es Salaam, Dar es Salaam, ndio hicho hicho Kiswahili.
Naam, ni hicho hicho Kiswahili. Bwana, naona watu mmeuliza sana sehemu ambayo anapatikana shehe. Shehe anapatikana Kongowe. Ukishuka pale Mbagara, kama unatokea maeneo mbalimbali, ukishuka pale Mbagara utapanda gari za Vikindu au Kisemvule au Mkuranga, utamwambia nishushe kituo cha dua au kituo maarufu sana kinaitwa kwa Mkorea. Ukifika hapo utakuwa tayari umeshafika kwa Sheikh Sharifu Firdausi. Nadhani Wengine nitasoma kwa wakati mwingine, labda kwa upendeleo naweza nikasoma swali hili la mwisho. Na je, anasema anataka kujua binadamu ambaye mwenye alama ya herufi mkononi, shehe, unaweza kulijibu?
Hii ni mada moja kubwa sana, hasa ukiwa una herufi ya M katika mikono, basi nitafute wewe, unakuwa ni mtu mkubwa sana, lazima upewe ufafanuzi dhidi hayo inshallah.
Naam, inshallah. Nadhani hamna kingine ambacho tunazidi kusonga mbele. Wakati wa maswali na majibu umeisha, tukutane wakati mwingine.
Let's go.
Shehe ataweza kupata 1 2 3. Nadhani shehe tunaweza tukamwacha shehe.
Inshallah.
Bwana, shukrani.
Inshallah.